Sisi tuna scout. Tuna scout kabisa. Scout from South Africa. Sasa hivi hatumtaji. Yule wa kwanza tulimtaja, wakawa wanampa hela anawapa wachezaji. Huyu wa sasa hivi tunaye atajwi, ndio anaoleta hivi vyuma. Si umeelewa?
Kutoka South Africa.
Tunao mawakala wawili, mmoja South Africa, mmoja West Africa. Mwingine yuko Zambia. Umeelewa? Hawa kwa ajili ya kuleta vyuma. Si umeelewa? Mwingine East Africa hapa Emmanuel Yuko. Emmanuel Yuko sasa hivi ndo anahangaika na yule Abdul Karim. Si umeelewa?
Abdulkarim.
Kwa hiyo Simba sasa hivi sajili zetu hazivuji kwa sababu tuna usiri mkubwa. Umeelewa eh? Mwalimu yeye kazi yake ni kutoa majukumu, naombeni mchezaji fulani fulani fulani. Sio kama alivyofanya Fadlu Davids, yeye ndo anaenda kuongea na wachezaji. Ule ulikuwa ni ushankupe. Mwalimu yeye anasema namhitaji mchezaji fulani yuko timu fulani, au nahitaji mchezaji wa aina fulani mwenye karba hii na hii na hii na hii, CV zake. Watu wanahangaika, mascout kazi zao nini? Ndio maana mwenyekiti wetu wa bodi ameongea vile. Kwa hiyo Simba hatuna wasiwasi kwenye usajili. Timu inakuwepo tuikiacha vile vile, hakuna atakayetugusa mwakani. Timu itakuwa na muunganiko mkali, wanaongezwa watu watatu, hatutaki wachezaji wengi, watatu tu. Yaani vyuma vya nguvu, watatu, wawili wa ndani. Si umeelewa?
Hapo kwenye watatu.
Si umeelewa? Kwa hiyo ndani tunatafuta vyuma viwili, fullback mmoja wa kulia, Chilamu unamjua chuma kinatoka Azam tu na Fei Toto. Alafu hawa watatu hawa sikutajii kwa sababu hawa Mbeya huwa hawajui kutafuta wachezaji, wanasikiliza Simba wanahitaji wapi, ndio wanaenda kama walivyoingia Chaka kwa Barakonta.
Hata ukimtaka Faisal.
Faisal hawana uwezo, Faisal hawezi kurudi Yanga tena. Yule ameshacheza Yanga, ameshacheza Azam, anakuja kumalizia Simba. Simba ndio itamuuza. Wote wameshindwa kumuuza Faisal. Angekuwa Simba sasa Faisal yuko Ulaya.
Wale wa nje wanakaa kwenye position gani?
Pale midfield mmoja namba 8, mmoja namba 9, na namba 6 mmoja. Mchezaji watatu. Si umeelewa? Kwa hiyo kikubwa tunakemea na watu wa Simba tuwe wakali. Mtu anayemgusa bosi wetu, anayemgusa Mo, tudili naye, mwekezaji wetu, atakayegusa viongozi wetu tudili naye. Vile vile atakayemgusa JUT, mzabuni wetu wa jezi, kwa haya makubwa anayotufanyia, mambo mangapi ametuahidi na anatutendea, huyu mtu tudili naye. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wa Simba wenyewe wanataka kutupigisha shoti. Mfano kama yule Muhindi, simpendi yule jamaa Aslan. Umeelewa? Yaani ni dhambi tu kumwombea mtu mabaya.
Na ametoka hadharani akadai kwamba ametoka hadharani na akasema ilikuwa maoni yake na yanapaswa kuheshimiwa.
Maoni ya nani? Maoni ya kipumbavu. Unaongea vitu havina uhakika, maana ya maoni anajua. Yale maoni au ule ujinga.
Na
Maoni unatoa opinion kuhusu jambo fulani litendeke. Sio kitu zawadi uliopewa hapo unaanza kuibeza unasema ni maoni. Yule ni mjinga mjinga tu mmoja. Hana cha maoni hana nini. Yule yeye kila akikaa anatafuta promo watu wamjue kwa ajili ya biashara zake. Yaani yuko kwenye for benefit, for his benefit. Sio kwa ajili ya benefit ya Simba.
Alisema kama gari jipya basi Jayrutty ampe nafasi Ally Kamwe akalizindua.
Labda kama bwana yake. Huwezi jua. Sikuna ndoa za jinsia moja bwana.
Ally Kamwe si ndo anasema ndo alipromote.
Sio likaguliwe basi la Simba na Ally Kamwe, aende akakaguliwe yeye, uzima wake upo. Mtoto ujinga.
Kuhusiana na golikipa Simba, viongozi wanadai kwamba huenda wakaachana na Jibril Kasale pamoja na Pinpin Camara na wanataka golikipa mwingine kutokea nje.
Pinpin Camara yupo ndani ya nchi na tayari kashakula miaka miwili. Usisikilize propaganda. Kashakula miaka miwili Pinpin Camara. Pinpin Camara bado ni golikipa wa Simba, kashaongeza mkataba muda tu. Yule ametolewa kwenye mfumo kwa sababu ya sheria yetu, golikipa wa nje anatakiwa awe mmoja. Lakini watu wanahangaika na sheria ili wabaki wote wawili. Hatutaki uzembe, mwakani tunahitaji kombe la klabu bingwa. Tunahitaji tuwe na magolikipa wawili.
Kamara mnamwamini zaidi ya Jibril Kasale aliyepo sasa hivi ambaye
Wote tunawaamini, hauwezi kusema huyu muamini huyu muamini, wote tunawaamini. Kila mtu ana ubora wake na ana uzuri wake. Huwezi kuacha kumwamini Jibril Kasale wakati tayari ana clean sheet karibuni 12. Yaani clean sheet zake amesogeleana na Diarra kasoro moja tu. Na huyu kaanza nusu msimu, huyu kaanza ligi. Umeona mziki? Kwa hiyo kitu kama hicho.
Tumalizie na hili hapa sasa la Jonathan Sowah. Umedai kuwa mnataka namba 9 na Jonathan Sowah alikuwa namba 9 halisi. Tumeona sasa hivi safu ya ushambuliaji imekuwa haina Magoli mengi kwa maana ya changamoto ile toka ameondoka Fiston Kalala Mayele. Unatamani pengine Simba wana mpango wa kuachana na Jonathan Sowah, pengine unatamani kuona akiendelea kusalia kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Mimi simuhitaji. Viongozi wa Simba ni werevu sana. Yule kuna shida kubwa sana kafanya. Ila viongozi hawasemi. Yule kuna shida kubwa, tatizo kubwa tena la kuhujumu timu.
Tatizo gani?
Sijui, lakini tatizo ni kubwa linaonekana, kwa sababu kama lingekuwa dogo wangemruhusu angeendelea na timu.
Pengine Simba imemwathiri vipi Jonathan Sowah?
Haijamwathiri, yeye mwenyewe ndo amejiasiri. Sasa kama wewe mwenyewe mtovu wa nidhamu, unaona umejiasiri mwenyewe, kwa sababu discipline for success. If you don't have what discipline, you get succession. Hiyo ndio kitu tunachokiona.
Mbio za ubingwa
Simba bingwa kwa gharama yoyote, Simba bingwa vivyo vyote, Simba bingwa.
kwa gharama yoyote. Tarehe 18 mnapaa.
Simba yaani mechi tano mimi nahesabu tuna pointi 15. Mtani anatakiwa acheze mechi zake.
Ile basi haina ina tofauti kidogo na ndege, kwa vile ndege inapaa juu.
Lenyewe liko chini.
Kwa hiyo hizi nchi za karibuni hapa, Sudani, wenzetu wa karibu karibu hapa, na imani kabisa tutakuwa tunaondoka na basi ile. Alafu sio kashangaa kaondoka mawili yote ya Jeruti, mbele wachezaji, nyuma mashabiki, kama namuona Kisugu. Sema ukimwona Kisugu mwambie hii haina kama hii alizotuletea Jeruti, hii kama aeroplane, kama aeroplane, kama ndege. Hakuna la dirisha, si ufungue, lete mahindi, hakuna. Lete mahindi, si yule ya kuchemsha, lete. Ukiwa kwenye kioo kiyoyozi. Kwa hiyo na imani kabisa kwa hizi nchi za karibuni karibuni kwenye klabu bingwa tuko tunaruka. Mambo ya Jeruti.
Pasi wakati ligi inaanza baada ya Fadlu Davids kuondoka akaja Pantev, ni kama Simba ilishuka ikadrop, pengine hata kupigania mbio za ubingwa ikawa shida. Pengine sasa hivi mnamwangalia Young Africans zaidi kuweza kutoa ubingwa ligi kuu NBC.
Yule mwalimu alikuja alikuta wachezaji, unajua ukubwa wa Simba kadri siku unavyokwenda ndio unajulikana. Yule alikuja, ufundishaji wake na quality aliyoikuta nafikiri haikuwa rafiki, na naweza nikamlaumu, naweza nisimlaumu, kwa sababu mchezo wa mpira ni mwalimu. Mkiwa na kocha mzuri mnapata matokeo mazuri. Kwa hiyo yeye alipokuwa akitufundisha Pantev kipindi kile tulikuwa tunaona timu inacheza lakini kama ieleweki, yani ieleweki, kuna muda inakuwa inachangamka, kuna muda inakuwa na drop, lakini tofauti na huyu Steve Barker. Barker tangu amekuja unaona timu muda wote, yani dakika zile 90 ndogo, timu dakika 90 ndogo, lakini ile ulikuwa unaona kadri siku zinavyokwenda timu kama ilikuwa inakata upepo, kama ilikuwa inakata upepo, lakini huyu Steve Barker kaja kutufanyia surprise hata sisi mashabiki. Mechi zote za Simba ukiangalia ikifika dakika 90 mpira ukisha uamini zimeishaje? Yaani una hamu, yaani wewe shabiki una hamu mechi iendelee.
Kutokana na ile mipaka.
Lakini sasa yule Pantev ilikuwa yani unaona do muda wote
Mmeshika moyo.
unakuwa unalaa bana hivi, lakini huyu nafikiri ni yeye mwenyewe mwalimu, ni yeye mwenyewe mwalimu,
Amebadilisha timu kwa kiasi kikubwa.
ni yeye mwenyewe mwalimu. Maana ile timu asilimia kubwa alikuwa usajili alifanya Fadlu akaja yeye akawakuta wale akashindwa kuwatengeneza.
Fadlu.
Unajua mwalimu mzuri sio kwamba wanafunzi unachagua, wanafunzi unaletewa, ukishaletewa unaanza kuwafundisha kitu, wanakwenda kunyoka kwenye ule mstari. Na hili nafikiri hata viongozi wetu wakaligundua ile, wakasema kwamba usajili wataufanya wao. Baada ya kugundua kwamba huyu mwalimu wetu ukimletea yoyote anaweza kamfundisha na mambo mengine akawa yamekwenda sawa sawa. Ndo mimi binafsi ndio ile tofauti labda ndo, lakini kwa huyu mwalimu nafikiri tumekuta dodo uani, lakini Pantev alikuwa kidogo timu haieleweki, timu ilikuwa wenzetu wa Kigoma wanasema mashikolo mageni, kwa hiyo timu ilikuwa haieleweki.
Pasi mlikuwa na Jonathan Sowah ambaye akawa na utovu wa nidhamu.
Ni kama mlimshangilia kipindi ambacho alikuwa anasajiliwa na Wekundu wa Msimbazi. Kabla ya hapo ilikuwa anatajwa kujiunga na Young Africans, hakuweza kufanikisha hilo, lakini ni mchezaji ambaye baada ya kucheza mechi tatu kila mechi alikuwa akijaribu kufunga goli. Pengine Simba Jonathan Sowah wanaathirikaje hapa? Unatamani kuona pengine wakimfikiria ama unatamani kuona pengine akipata timu hapa ndani ya Tanzania kuona namna ambavyo anaweza kusaidia timu nyingine? Tumeona akifanya makubwa dhidi ya Singida Black Stars. Licha ya hivyo, mna mchezaji Mohamed Bajaber ambaye haimbwi lakini yumo. Licha ya hapo ameshindwa kupata nafasi ya kwenye kikosi cha Simba, lakini kwenye timu yake ya taifa kule juzi tumeshuhudia akichagiza magoli mawili.